Sasa tuendelee. Leo tutajifunza kichwa kinachosema wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho au mwisho wa wakati. Andika mwisho wa wakati. The end of time. Mwisho wa wakati. The end of time. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye mwisho wa wakati hapa tunajifunza nini? Tutajifunza tu vitu vichache ambavyo Mungu atatusaidia kujifunza. Lakini lazima tufahamu ya kwamba nini maana wakati. Wakati mimi najua nyinyi mnafahamu. Na maisha tu time ya kawaida. Wale waliosoma sekondari form 1 wamesoma topic ya kwenye physics inaitwa measurement. Na kwenye measurement wakasoma physical quantities. Kwenye physical quantities wakasoma kuna time, kuna mass, kuna sijui makolokolo kibao pale. Sitaki kusema mengi kwa sababu mwingine sasa hivi anasoma Kiswahili na geography. Kwa hiyo sasa mimi haya yanihusu, yanakuhusu kwa sababu form 1 ulisoma. Kwa hiyo tukasoma pale time, tukasema what is the time? Sema is a measure of interval between two points. Hiyo ndo raha sasa ya kwa nini ulipita shule. Huwa inakusaidiaga sehemu nyingine kama hivi hapa ustruggle kuelewa, si ndio? Is the measure of interval between two points. Hiyo ndo definition of time. Alafu tukasema what is the essence of time? Maana yake kizio cha kupima muda. Sema essence of time is called what? Second. Hallelujah. Tasikia kaanza physics kwenye ibada. Relax, relax, relax. Hata physics zetu na Mungu na zipo kwa ajili ya kufanya watu wamjue Mungu zaidi. Amen. So tukasema other units of measuring time, tukasema kuna minutes, si ndio? Tukasema kuna hour, tuna day, tuna wiki, tuna year, whatever and whatever. Mambo kibao. Sasa hiyo ninazungumzia kwenye somo la leo, mwisho wa wakati. Nazungumzia the end of time. Amen. Kwa hiyo mwisho wa wakati maana yake mwisho wa muda huo, aidha mwisho wa siku, mwisho wa mwaka, mwisho wa mwezi, mwisho wa miaka kadhaa, mwisho wa karne, mwisho wa muongo, mwisho wa miaka yoyote ile ambayo nifahamu, maana yake mwisho wa wakati. Haleluya. Mungu alipokuwa anaumba dunia kwenye kitabu cha Mwanzo kabisa pale sura ya kwanza, kuna sehemu aliumba mianga, alafu akasema hivi, hii mianga ndiyo iwe ishara na dalili ya majira. Ishara na dalili ya majira. Sasa angalia, jua likitoka inaanza mchana, likizama inaitwa usiku. Huo ni wakati. Alafu wakati huu ukijumlishwa, if the time is multiplied kwenye sehemu kadhaa, tunapata kitu kinaitwa majira. Bwana Yesu asifiwe sana. So wanajiografia wakaja akasema hivi, duniani tuna majira makuu manne. That is geography. Relax. Tunaendelea na shule ya Biblia hiyo hiyo. Geography tukasoma form 1 kwenye topic si ni weather, I don't know, I don't remember it. But what I know, tulifundishwa majira makuu manne ya mwaka. La kwanza ilikuwa inaitwaje dada kweli? Summer. Jingine spring, ingine winter, and ya mwisho autumn. So wanajiografia akaja akasema hivi, Mungu aliumba mianga iwe dalili ya majira. Manake kuna wakati jua likiwa kali sana, wakasema hapa mzee ni kiangazi hiki. Kuna wakati mvua zikawa nyingi sana, wakasema hii ni masika. Manake wao wamegawanya majira kwenye vipindi au kwenye wakati, kwa mantiki ya kwamba majira yanaweza akachukua miezi mitatu, lakini ndani ya miezi mitatu kuna siku ngapi? Kuna siku 90 au 91 au 93. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kwamba within majira kuna wakati umegawanyika kwenye vipande kadhaa. Inawezekana kipande cha siku, kipande cha wiki au kipande cha mwezi, ila kwa kujumlisha hivi vitu vyote unatengeneza kitu kimoja cha muda kinaitwa majira. Hebu sema majira. Sasa leo tutaangalia mwisho wa wakati, kwamba katika majira fulani kuna nyakati mle ndani ndani zimo zimekatwa katwa. Tutaangalia sifa kuu moja ya wakati, alafu maisha yataendelea. Bwana asifiwe sana. Tuangalie sifa moja ya wakati ambao umo ndani ya majira. Wakati wowote ule unakuwa umebeba kusudio au lengo fulani. Andika hiyo kama unaandika, kwamba wakati umebeba kusudio au lengo fulani ambalo linatakiwa kutimilizwa. Tutaanza kusoma Wagalatia sura 4 mstari wa 4. Wagalatia 4 mstari wa 4. Aliye karibu na maiki au anisomea. Wagalatia 4 mstari wa 4. Sifa ya wakati. Wakati umebeba lengo au kusudio fulani ambalo linatakiwa kutimilizwa.
Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4.
Ndio.
Andiko ya Mungu anasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria,
Endelea.
kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishia hapo hapo. Anasema wakati ulipowadia, Mungu alimtuma mwanae wa pekee aje kufanya nini? Aje kukomboa ulimwengu. Kumbe wakati Mungu anamtuma Yesu ni kwa sababu ulikuwa umefika mwisho wa wakati wa majira fulani. Kwa hiyo anataka sasa alete wakati mwingine. Akasema hata ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu akamtuma. Lengo ni nini? Tumesema wakati umebeba lengo ili kusudi awakomboe. Emsema atukomboe. Awakomboe. Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Tunaona kwamba kwenye wakati ulipotimilika, majira ambayo Mungu alikuwa ameamlia na akaweka vipindi fulani, ulipofika anaachilia kusudio fulani liweze kutimilizwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati wowote duniani umebeba kusudi la Mungu kwa ajili ya kutimizwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yesu alikuja kwa sababu ya wakati ulikuwa umefika wa yeye kuja kuwa mkombozi wa ulimwengu. Kumbuka nikwambie, kitabu cha Yohana sura ya kwanza kabisa mstari wa kwanza inasema, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Na anasema pia kwamba vitu vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika, which means Jesus was there since the creation. But why alikuja wakati ulipokamilika? Ni kwa sababu wakati wa ukombozi ulikuwa umebebwa kwenye wakati uliotimilika, na Mungu akasema this is the time, kwamba mwanangu nenda kwa kusudi la kwenda kuokoa. Lakini hakuja kuokoa kwa sababu tu, alikuja kuokoa kwa sababu wakati wa wokovu ulikuwa umefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwepo siku nyingi tu, alikuwepo huko, lakini kwa nini hakutumwa siku zote? Kwa sababu wakati ulikuwa haujatimika. Kumbe wakati umebeba kusudio linatakiwa kutimilizwa kwa majira fulani. Kwa hiyo ilipofika wakati wa Yesu kuja kufa msalabani, ndio maana alitumwa nani? Yesu kuja kama mtu aliyekuja kama mwanadamu ili aweze kufa msalabani, mimi na wewe tuweze kumwamini na tuweze kupona. Haleluya. Kwa hiyo majira, wakati ndani ya majira umekusudia kukamilisha lengo fulani, na ndio maana mtu akienda kinyume na wakati, kuna majira na vitu ambavyo Mungu alikusudia vitapishana naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wowote duniani umebeba kusudi. Wewe sasa hivi uko DUCE hapa, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, huo ni wakati. Katika wakati huu kuna kusudi Mungu ambalo amelikusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana haukuja DUCE mwaka jana au mwaka juzi, umekuja mwaka huu. Mwingine ndio maana hakuja mwaka juzi, kaja mwaka jana. Mwingine hakuja mwaka wa juzi wa juzi yake, akaja mwaka uliofuatia. Why? Wakati ulioamliwa kwa ajili ya kusudi la mtu kuwa shule DUCE ulikuwa haujafika. Ulipofika lile kusudi la mtu kupata shule ndio katimilika, akaja DUCE. Haleluya. Na ndio maana utashangaa kuna mtu alimaliza form 6 hakwenda chuo. Akasema nimekosa vyuo. Hakukosa vyuo. The time allocated by God for him or her to be DUCE was not yet. Bwana Yesu asifiwe sana. Angekuja wakati huo, inaitwa angepoteza muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna mtu litokea la kutokea, nimepostpone. Mimi ninavyokuambia, mimi nimekuja DUCE baada ya miaka 4 kutoka form 6 ndio nimekuja DUCE. Lakini ilikuwa ni wakati ukifika wa Bwana, ndio Mungu anasema sasa ni wakati wa mtu fulani kwenda kula shule fulani mahali fulani. Anaamua kama ilivyokuwa kwa Kristo ya kwamba ulipokamilika utimilifu wa wakati akamtuma Yesu kuja duniani. Maana ndio wakati ulikuwa umeamliwa. Yesu alikuwepo tangu zamani, lakini kwa nini hakuja hiyo zamani? Wakati wa kutimiliza lile kusudi ulikuwa haujafika. Haleluya. Mwaka wa tatu, mnipongeni mikono namna hii. Mwaka wa tatu. Mwaka wa tatu nitaka kuambia kitu kimoja. Majira na wakati umeambiwa na Mungu. The problem, you are the decider of your own life. That's the problem.
You always just declare, I have given my life to Jesus, but in real you have not. Why? Angalia hata mawazo yako na maamuzi yako. Yaani wewe ndio Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Nikisema leo siendi, siendi. Hata kama Mungu akikwambia nenda, huendi. Na unasema umempa Yesu Kristo maisha yako. You are lying to yourself. Kumpa Yesu Kristo maisha maana yake ni nini? Kusema hivi, mimi sasa kama kichwa ndio injinia kuniongoza mimi, nachomoa nyaya zote, nazichomoa zote, kopo, nazitoa. Alafu wewe sasa Yesu ambaye ndo nimekupa maisha kwamba uniongoze, wewe sasa akili yako ninaingia kwangu, kwa hiyo taka yako ndio nenda yangu, ila taka yangu ni takataka tu mbele za Mungu. Sio, unanielewa? Hapo sasa nimempa Yesu Kristo maisha yangu. Maana yake you are no longer the leader of your own life. Wewe tena sio kiongozi wa maisha yako. Yeye aliyachukua maisha yako ndio kiongozi. Haleluya. Na hapa akiongoza maisha hautakuwa nje ya wakati hata siku hii moja, kwa sababu Yesu ndio amepanga wakati na majira ya kwamba wakati fulani nitamuinua fulani kuwa kiongozi fulani mahali fulani. Lakini wewe sasa hivi kwa mwaka wa tatu unasema, mimi naona kama nimechelewa, mbona naona kama hata sina mchumba wa kunioa. Sikiliza nikwambie mwana wa Mungu ya kwamba wakati utakapofika kwa utimilifu wake, hilo jambo litakuwa safi na Mungu atasema, go on my son, go on my daughter. But if you do it out of his time, I'm telling you, you are going to suffer. Hallelujah. Na haya yanakuja pale ambapo Yesu Kristo amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. It's not just by speaking but by living. Hallelujah. Yes, zobalagadia masota. Yaani sikiliza nikwambie mwana wa Mungu ya kwamba ile ya kwamba umechelewa miaka 5 is no longer a problem to God, provided God is the one leading your steps. Nadhani wakisie miaka 5 iliyopotea haujapoteza, ilikuwa ni miaka unaandaliwa kwa ajili ya mambo mengine. Wakati wa utimilifu ulipofika, Yesu alitumwa duniani kwa ajili ya kuokoa. Yamkini angekuja wakati mwingine tofauti na wakati ule, angekuja sio kama mwokozi. Si unanielewa sasa? Na ndio maana kuna mtu atakuja kwenye maisha yako mara ya kwanza, huyu jamaa mbona kama sina amani naye. Hapa ndio tunapokuja kwenye mambo ya msingi. Mbona kama sina amani naye huyu jamaa? Ila ukimwangalia especially ngoja nizungumzie issue ya kawaida, especially kwenye issue za relationship hizi. Amekuja jamaa, ukimcheki mdada sasa, ukimcheki vile brother, unaona mbona brother shababi sana. Brother yuko smart, brother macho anakuambia hivyo. Lakini moyo unasema gusa ulate, gusa unate, gusa unate. Maanake nakwambia hivi, wakati wa yeye kuja kwako kama partner wa kipengele hicho bado, hata kama yeye ni sahihi. Force. Ndio utasikia kesho, ex wangu acha ujinga, sio sifa kuwa na ex buku. Sawa? Utasikia ex wangu, sikia ex wangu wa kwanza, ex wangu wa pili, ex wangu wa tatu. Na hawa sio kwamba wapagani, hapana, ni hawa wanaokuja kusali, ni hawa wanaokuja kuimba. Lakini shida nini? Alichanganya madesa ya wakati. Wakati ambapo aliambiwa yeye apate partner wa namna ile haujafika, ila yeye macho yakaona shababi, yeye macho yakamwona beautiful, yeye macho yakaona this is the one I was waiting for. Macho yakamdanganya, akasema this is the right time, akajiamlia. Mwisho wa siku mambo yakaanza kumwendea kombo. Why? Kusudio la Mungu kwa wakati lilikuwa sio yeye kuwa na relationship ya namna ile na yule mtu, hata kama yule mtu alikuwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukimpa Yesu Kristo maisha yako, maana yake yeye ndo anaamua, sio wewe. Mtume Paulo anasema hivi, sio mimi tena ninaishi, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uzima ninao katika mwili ni kupitia imani. Sikiliza nikwambie, imani sio swala la hisia. Imani sio hisia. Imani ni kuwa na hakika. Uhakika hauji kwa kuhisi, hauji kwa kubuni, unakuja kwa kuona, kwa kusoma, kwa kuwa na uthibitisho. Hey! Kwa mfano, wait. Huyu dada namfahamu jina lake anaitwa Angel. Alafu mimi nikafika hapa. Neema, simama. Unafikiri atasimama huyu? I know anaitwa Angel. Kwa hiyo ikifika Angel simama. Ninasema kwa lugha nyingine nina imani, yani nina uhakika anaitwa Angel. Sasa wewe imani yako iko hivyo? Au una papasa papasa? Inawezekana akawa yeye. Inawezekana akawa yeye. Inawezekana. Faith is not the issue of either possible or impossible.
Imani is assurance of the things hoped for. Bwana asifiwe sana. Uhakika. Na watu tunapata wapi? Kwenye kila wakati ambao Mungu ameukusudia. Nataka nikutie moyo mwana wa Mungu ya kwamba haujachelewa bado. Ule muda ambao ulikuwa unafikiria upo, wewe relax tu. Wakati wa Bwana ukifika, kila button itakuwa ni kwa kliki inawaka, una kliki inawaka. Lakini sasa hivi unawasha mpaka kwa kuzungusha hivi, hata haiwaki. Dada akajibebisha kwa mkaka, anaenda paka kuosha na vyombo nyumbani, mkaka hana hata habari naye. Shituka, the time has not yet reached. Nikwambie kitu kingine ya kwamba hakuna kuhasa wala kustruggle if God is the leader of your times. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na hapa nakuwa mwelewe Mungu. Mungu kuna wakati anakuzuia jambo lake zuri kabisa. Anakuambia hivi, sasa hivi hakuna kuimba praise. Wewe unajua kuimba ni utumishi. Anakuambia sasa hivi hakuna kuimba praise. Hakuna kuimba kwaya. Sasa hivi ni kukaa nyumbani, utakuwa unaombea nyumbani. Unasema amna, this is the devil. Alikwambiaje? Unajua we moyo tu. Mungu unajua Mungu ni roho. Maandiko yanasema Yohana 4:24. Mungu ni roho nao maabudu yeye amepaswa kumwabudu. Kwa hiyo Mungu akisema nenda, maana yake amezungumza na roho yako. Hana utani kwamba tuko na utani tu wa masiala masiala. Mungu anaga masiala masiala na utani. Hana kabisa hizo habari. Akisema hivi nenda, maana yake yeye ndio akasema roho yako itapasivu, nenda. Unashangaa mbona kama sina morali? Mbona sina morali ya kufanya hivi? Mbona kama sina morali? Ila ukiangalia unaona kama kuna kaamani tu fulani kapo. Sina morali ya kufanya hivi. Unaanza kukemea kwa jina la Yesu. Wewe roho ya kunizuia kwa jina la Yesu. Kukemea ni vizuri, ila kuwa makini usitumie silaha zako vibaya. Hapo unatumia silaha vibaya. Lile la kukemea toka kwa jina la Yesu, linaenda kumkemea Mungu. Toka Mungu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo anakuzuia kitu fulani, sio kibaya, ni kizuri. Unafikiri sio Mungu? Hapana, ni Mungu. Na anaachia wapi? Ndani ya moyo wako. Na moyo ndio na uwezo wa kuamua hata mwili utembeeje. Utasikia tu yani, mimi yani sina hata hamu ya kula. Alafu wewe anayekwambia sina hamu ya kula, pale mezani kuna pilau na kuku. Na wewe unajua kabisa ndo umetoka kwenye mfungo tu masaa machache yaliyopita. Unasema, ujisikie, unauza wapi? Unasemaje? Sijisikii kula. Unasogeza unapiga. Bwana asifiwe sana. So wakati umebeba nini? Kusudi. Kwenye kila wakati. Kila wakati umebeba kusudio, ambalo kusudio hilo limewekewa huo muda kwamba kwa muda wa miezi mitatu mtu huyu nimemkusudia aweze kuwa mwalimu, anakuwa mwalimu baada ya miezi mitatu. Haleluya. Na baada ya miezi mitatu panatangazwa wakati mwingine tena wa kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo majira hayo ambayo ni vipindi virefu, ndani yake kuna muda au kuna wakati uliokuwa na makusudi, makusudi, makusudi mengi mbalimbali. Makusudi haya yakijumlishwa kwa pamoja yanatengeneza kusudio moja kubwa ambalo linaitwa kusudio la majira. Haleluya. Ndio maana ukisoma Mhubiri 3 anasema kwamba kwenye kila majira kuna makusudio yake. Kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Wakati wa kupanda ni wakati wa mvua zinanyesha. Maana yake inaweza kuchukua mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, lakini yale ni majira ya kupanda. Inapofika kwenye majira ya kupanda, watu wanapanda. Ndani ya majira ya kupanda kuna wiki. Unashangaa wiki hii bwana tunapanda shamba la sehemu fulani. Hilo ni kusudio la wakati huo. Wiki inayofuata tunapanda shamba eneo fulani. Wiki baada ya wiki tatu tutakuwa tunafanya palizi. Maana yake ni majira, yanaitwa majira ya kupanda, alafu ndani yake kuna vipindi vya wakati vimekatwa, vina makusudio tofauti tofauti. Haleluya. Mfano tu wa kawaida, majira yako wewe ya kusoma ni yameanzia toka huko. Wale waliosoma shule za msingi ni chekechea unga, naanza chekechea unga. Wale waliosoma primary school si nini, mimi sijui, nasikia tu middle class, si mimi sijui, ila majira yalianzia pale. Utasoma mpaka utakapomaliza, ni majira ya kusoma mpaka utakapomaliza unapotaka kusoma. Bwana asifiwe sana. Lakini ndani ya majira haya ya kusoma kuna kusoma shule ya msingi, huo ni wakati unaandaliwa kujengewa msingi. Kuna sekondari kudevelop ulichopewa msingi. Kuna si advance, si chuo. Yote yale ni vipindi vya wakati, na kila kipindi kina kusudio. Kwa mfano, Wote wamesoma. Ukimchukua mtoto darasa la 5, njoo ufundishe hapa madesa unaofundisha wewe, hawezi. Kwa nini? Wakati wa yeye kuwa mwalimu haujatosha bado mpaka afikie chuo. Kwa hiyo wakati wa chuo ndio umeamriwa kwamba yeye lile kusudio lilokusudiwa na Mungu litimilike. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikutia moyo mwana Mungu ya kwamba wakati wako hilo jambo upo unakuja, wala usiogope, wala usiwaze ya kwamba umechelewa. Haujachelewa bado. Wapo waliohisi wamechelewa na bado hawakuwa wamechelewa. Kama unahisi umechelewa dada, wewe mpaka sasa hivi hamna hata mwanaume anayekusogelea hata mambo dada, hayupo. Relax, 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 lady of God, kwa sababu wakati wa Bwana hautakuwa na mambo mengi, utakuwa ni jambo tu kwamba pam pam pa, mambo yanaendelea. Haleluya. Sara alifikiri kachelewa miaka 80 hajapata mtoto, alafu mara titi majira kama haya mwakani utakuwa na mtoto. Akacheka mwenyewe kwa kwamba hizi ni swaga. Wewe hata miaka miwili haijapita unaanza kukata tamaa. Don't and never give up. Haleluya. Tuangalie sasa ishara za mwisho wa wakati, kwamba mwisho wa wakati unaonyeshwa na mambo gani, na ufahamu ya kwamba palipo na mwisho pana mwanzo unaoanza. Sawa eh? Kwa hiyo tutajifunza ishara ya mwisho wa wakati, pia tukaangalia na mwanzo wa wakati unakofuatia huwa vina ishara gani, ili ishara hizo ukiziona ujue hapa ni wakati wa Bwana umepitishwa, nimebadilishwa gia angani. Kwa hiyo sina budi kuendelea na gia mpya. Bwana asifiwe sana. Ishara za mwisho wa wakati. Jambo la kwanza ambalo ni ishara ya mwisho wa wakati, unawekewa msukumo na mtazamo wa mambo mapya. Unawekewa msukumo na mtazamo wa mambo mapya. Niwekee hapo kitabu cha Mwanzo sura ya 37 kwanza mstari wa 6. Unawekewa msukumo na mtazamo wa mambo mapya, na mambo haya yanakuwa hata hujawahi kuyawaza kabisa. Yaani hujawahi kabisa hata kuyafikiria yamkini. Unashangaa tu moyo wako, naanza kupata shauku ya kitu fulani. Uanze kujua kwamba haya ni wakati wangu wa kitu fulani unaishia, ili uingie wakati mwingine. Bwana asifiwe sana. Wewe hata ushtuki, ulikuwaga hauna mpango hata wa kuoa wala kuolewa. Unaanza kuona moyo, yani hauna wazo, moyo unaanza, lakini sasa kumbe nije nioe, unashangaa wazo fulani linaanza kuja. You just know kwamba wakati fulani umepita, naenda kuingia wakati mpya. Haya, twende hapo. Mwanzo sura ya 37 mstari wa 6.
Mwanzo sura ya 37 mstari wa 6, maandiko ya Mungu anasema, akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota.
Ndio. Endelea.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Endelea.
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Yusufu anazungumziwa hapo. Yusufu mtoto wa Yakobo. Anazungumziwa kwamba aliota ndoto. Sawa? Nimekwambia kwamba Mungu ni roho. Akizungumza Mungu ni roho ndio imezungumza. Kwa hiyo roho yako lazima ipasifu kila ambacho Mungu amekisema. Hapo ameota ndoto, hii tunaifahamu. Akawaambia ndugu zake, sema ndugu zake. Kumbuka hapa hajamwambia msela tu, kamwambia ndugu wa damu damu. Ndugu wa nini? Wa damu damu. Kwamba ndugu zangu msikieni, mimi nimeota hivi na hivi. Ni ndoto hiyo. Nimeota hivi hivi na hivi. Nilikuwa tunakusanya miganda, mara kwangu kasimama, yeye nikaanguka chini. Aya, angalia sasa, wanaanza kumsaidia kufanya interpretation ya ndoto. Wakamwambiaje? Ina maana wewe utatumiliki sisi? Ina maana wewe utatutawala sisi? Kwa lugha nyingine ni kwamba wanamwambia hivi, maana ya ndoto yako ni kwamba siku moja sisi tutakuwa chini yako, wewe utakuwa unatutawala. Maana yake nini? Mungu ametangaza wakati mpya kwa Yusufu, lakini kwa sababu Yusufu majira yoyote yale huwa yana kusudio, na kwenye kila wakati kuna kusudio lake. Haleluya! Wakati mwingine aliopitia Yusufu ni wakati wa kuingizwa gerezani. Wanafikiri kwa nini aliingizwa gerezani? Ule ni wakati kwenye maandalio ya kuja kuwa mtu mkuu, anaingizwa gerezani tena kwa kesi ya kusingiziwa.
Na kesi yenyewe ni kesi mbaya kabisa ambayo hata haivutii. Ukisikia fulani bana ni mbaya kabisa. Kwa nini nafikiri anaingizwa kwenye gereza? Anafundishwa tu ya kwamba watawala ni watu wenye mamlaka. Wakilala wakiamka kusema leo nchi nzima hakuna kwenda kazini, watu hutii. Anaambiwa hivi, anafundishwaje? Anaambiwa wewe kwa sababu umetaka kulala na mke wangu, kuanzia leo niwekee 39, Mwanzo 39. Niwekee Mwanzo 39 hapo. Tuangalie kitu Mwanzo 39 mstari wa 8, msoma wa 8.
Mwanzo 39 mstari wa 8, maandiko ya Mungu anasema, lakini akakataa akamwambia mke wa bwana wake, tazama bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu?
Hapo hapo. Anasema hivi, alipomfuata yule si ni mama si mdada mimi sijui huyo huyo. Alipomfuata, neno moja nimeipenda kwamba wajua hakuna aliye mkuu kwenye nyumba hii ila mimi. Mungu anamtoa kwenye nafasi ile, anamuingiza gerezani. Moja vitu vile pale ambavyo Mungu anataka kuweza kujifunza. Jambo la kwanza ni ajue ya kwamba regardless kwamba utakuwa mkubwa namna gani, utakuwa mtu mwenye kuheshimiwa namna gani, ujue kuna aliye juu yako, na akiamua kufa utakufa. Kwa hiyo alipokuja kuwa mtawala Yusufu, hiyo akili kwa nayo anajua kwamba mimi hapa niko chini ya Farao, lakini Farao sio mtawala wangu wa mwisho. Mtawala wangu wa mwisho ni Mungu. Akisema toka hapa leo kwenye ukuu, kwenye prime minister, natoka. Alikuwa anamfundisha, anachomfundisha ni teaching aid, ingia gerezani. Hata haviendani. Bwana asifiwe sana. Haviendani kabisa. Anamkumbusha, amwambia wewe utakapokuja kuwa waziri mkuu, ujue yupo Mungu aliyekuweka. Akiamua akutoe akupe ukuu, anakutoa siku moja. Kwa hiyo be humble. Ndio maana hata watumishi wengi wengine sio humble. Kwa nini? Wao ndio Mungu, wao ndio kila kitu. Ukimwambia hivi, na yeye ana mambo yake. Akiambiwa hivi, na yeye ana vitu vyake. Why? Kwenye darasa la kufundishwa unyenyekevu, yeye alisema cha kufia nini? Mimi huyu anajikuta nani haswa? Akaachana navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anamfundisha Yusufu kwamba wewe uko chini ya mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo ni usije ukaishi kama unavyofikiria. Bwana asifiwe sana. Hicho ndicho kipindi cha gerezani mpaka akatoka. Haya, alipotoka alitokea wapi? Si ikulu. Ndoto ya kuota yuko ikulu ameiota muda gani? Si yuko mtoto. Kwa hiyo majira ya kuandaliwa kwa waziri mkuu yalichukua wakati na vipindi fulani vilivyokuwa kila kimoja kina makusudio yake. Mwisho wa siku alipofuzu akainuliwa kwenye ile sehemu ya waziri mkuu. Fikiria, Yusufu asingetupwa kwenye kile kisima, asingekuwa waziri mkuu. Ndio maana kukumbusha kwamba don't deny the process. Mungu anakufundisha mambo leo kwenye hali mbaya, kwenye hali ngumu, kwenye makebehi na mabezo, kwenye kudharauliwa, kwenye kuonekana ufai. Usiogope mwana wa Mungu. God is preparing you to become somebody great there. Bwana asifiwe sana. Watu wamedanganywa nafikiria kwamba wema wa Mungu ni uzuri. Mungu ni mwema, lakini Mungu anaweza akatumia vitu vibaya visivyokufurahisha wewe ili aweze kukutengeneza anavyotakiwa. Imagine una uvimbe hapa, unatakiwa ufanye operation, si lazima ukakatwe. Kwenye kukatwa ndio maumivu yenyewe. Unashangaa kuna ndugu zako ulikuwa unawapenda amekufa, na amekufaje hata haijulikani. Kumbe Mungu alikuwa ameshaona moyo wako umeanza kuangamia, umeanza kulalia kule, utamfanya kuwa Mungu. Anakukata ile pembe ya kwa, alafu anakuambia mimi si ndio Mungu? Tafuta mwingine tena naye namtoa. Unatafuta kashosti kingine na kenyewe siku mbili kanahama chuo. Unasema Mungu wangu jamani. Alafu nashangaa njembe inaletwa kwako sasa. Inaitwa njembe very kax. Ukisalimia, hey kaka habari yako, umeamkaje? Salamu tano, sikia tu. Poa. Kamaliza mwenzako. Unasema nimepata mtu gani tena? No. Mungu hatumii vitu vinavyokufurahisha tu ili kukutengenezea inayokuja. Mungu ni mwema na wema wa Mungu unathibitika kwenye mazuri hata kwenye mabaya. Haleluya. Tunaangalia jambo la mwisho, ishara ya mwisho wa wakati. Ishara ya mwisho, ishia hapo. Ishara ya pili ya kwamba huu ni wakati wa mwisho, mwisho wa wakati wa jambo fulani.
Ni kutokea vitu vibaya visivyokufurahisha moyo kwa muda mfupi. Kutokea vitu vibaya visivyokufurahisha moyo kwa muda mfupi. Mwisho wa wakati. Jambo la kwanza tumesema unaanza kutazamishwa kitu kipya. Maana yake ni wakati umeisha huo, unaanza kitu kipya, ndio maana Mungu amekupa linakuja. La pili ni kuna vitu visivyokufurahisha moyo na maisha visivyokufurahisha moyo vinatokea pale, na vinaweza vikatokea hata kama ni vingi, ila havikaagi muda mrefu, ni muda mfupi, vinakuwa tena kawaida. Bwana asifiwe sana. Tunatumia mfano huo huo wa Yusufu. Wakati wa Yusufu wa kukaa na ndugu zake ulipoisha, Mungu akatengeneza mazingira ya Yusufu awe mtumwa. Kilichotokea ni nini pale? Kinachotenganisha wakati wa kukaa kwa ndugu zake na kuwa mtumwa ni kuchukiwa. Niambie sababu iliyomfanya ndugu zake wamchukie. Eti ndoto. Ndoto yenyewe ni miganda. Wao wamejua watawaliwa. Unashangaa tu Mungu anaweka roho fulani kama ya chuki ndani ya watu, wanaanza kukuchukia bila sababu. Wewe usishindane nao. Yaani inaonyesha kwamba wakati wako uliopita umeisha, unaenda kuingia wakati mwingine wa jambo jingine. Kwa hiyo mambo mabaya yanaanza kutokea, watu wakaanza kumchukia, ndugu zake wakaanza kumchukia. Hiyo ni ishara kwamba wakati wa wewe kuwa mtoto wa baba umeisha. Sasa hivi ni wakati wa kwenda kuwa mtumwa. Kwa hiyo wakati ulioamriwa mbele yako ni wakati wa kuwa mtumwa. Ile ni hali mbaya na huwa zinaumiza mioyo. Bwana asifiwe sana. Ametoka pale, haya, kauzwa. Wakati anataka kutoka kwenye sehemu ya utumwa aende sehemu ya kuwa waziri mkuu, anafungwa gerezani. Sio jambo la kufurahisha. Kuna mtu anaweza kufurahi kufungwa gerezani hapo? Hayupo. Hata ndugu yako akifungwa ufurahi. Lakini kinatokea kwa kipindi kifupi, kinaisha na ule wakati uliokwisha kuamriwa unaendelea. Kwa hiyo kumbe haya mambo yanatokea wakati huu huwa ni transition kutoka wakati mmoja kwenda wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mara nyingi yanatokea tena yasio kufurahisha wewe. Usipofahamu utajua ya kwamba Mungu ananiadhibu, labda nimetenda dhambi. No, nataka nikutie moyo mwana wa Mungu. Hali mbaya unayopitia leo is just indication ya kwamba Mungu kuna majira yameisha, yanaingia mengine. Nakupa wakati mchache, hayo yataisha na hayatakutoa hata jicho. Hapa ndipo inapofikia wakati watu wanakata tamaa. Yaani imagine mdada wa watu kakaa, kavumilia kakaa, alafu imefika wakati anatakiwa kuolewa, alafu anashangaa kinatokea kimwembe, mara ameanza kukorofishana na ndugu yake, mara ndugu zake wameanza kusema tena wewe hautaolewa, relax. Hayo ni indication ya kwamba maana wewe hujakosea. Mtu ukiangalia nimemkosea nini, unaanza kuwaza nikamwombe msamaha, si nikafanya, hujamkosea chochote, unashangaa tu kitu mara anaanza kukuchukia. Wewe tutulia, sema hivi, nijapopita katika maji mengi bado sitakarikishwa, kwenye moto mkali sitaungua, maana Bwana yuko pamoja nami. Hata katika majira yote ambayo Yusufu alipitia, Mungu alisema kwamba lakini katika wakati wote Mungu alikuwa pamoja naye. Sikiliza nikwambia mwana wa Mungu, Ayubu hakuwa mtu wa kwanza, wa pili ni wewe. Ya kwamba Ayubu alipitia hali mbaya, lakini maandiko yanasema katika nyakati zote zile za kuteseka Ayubu, kuugua kwake, bado Bwana alikuwa na nani? Na Ayubu. Na Ayubu hakumkana Mungu hata siku moja kwa sababu watoto wamekufa. Hapana. Niambie nini kilifuata baada ya mateso ya Ayubu? It was the glory. Ndio ambapo wakati anaanza kuonyesha Mungu sasa ule utukufu ndio kuwa na kuandaa kwa ajili yako mwanangu, ndio huwa hapa. Ndio maana nikwambia usione relationship, kwa sababu nilikuwa nimekuandalia relationship bora kuliko hizo ulizozitaka, ndio hii hapa. Lakini katikati tumekutana visanga, umeambiwa wewe ni domo zege, umeambiwa wewe huna mvuto, umeambiwa wewe hujui kujipamba, umeambiwa wewe sio mrembo, umeambiwa kabisa wewe miguu yako tena kushoto. Nataka nikutie moyo mwana wa Mungu ya kwamba those are just moments, they are just passing. Upo Bwana ambaye yuko pamoja nawe kwenye hizo nyakati. Usiogope wala usihofu. Watakaposimama kukebehi, sema ya kwamba mimi nina Bwana. Bwana ndiye nguvu zako na wokovu wako. Daudi anasema Bwana ndiye nguvu zangu na wokovu wangu, nimhofu nani? Nimwogope nani? Bwana ndiye ushindi wa kwangu. Maandiko anasema furaha ya Bwana ndio ushindi wetu.
Haleluya, ndiyo nguvu yetu. Haleluya, don't fear anything. Mungu anakuandalia yaliyo mazuri. Hizo ni nyakati tunapitia, baada ya nyakati kuna utukufu mkubwa unakuja. Haleluya. Unajua, moja ya kitu ambacho Mungu alinishuhudia ni kwamba kuna mtu sasa hivi anapitia nyakati ambazo ya kuzipitia hazimfurahishi, alafu ameanza kufikiri kwamba Mungu amemwacha. God has not left you, my friend. Mungu hajakuacha. Bwana asifiwe sana. Mimi nakwambia hivi, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nimesoma mpaka form 6, sikuwahi kufeli kabisa, na sikuwahi kupata division 2 kwenye mitihani yote ya NECTA. Nimeenda nimemaliza hivi chuo nika apply. Nikwambie kitu kimoja, maisha mengine relax. Nika apply chuo, nikapata Catholic University of Health and Allied Science Bugando, Mwanza. Nilikuwa nimeapply Bachelor of Medical Laboratory Science, nikapata. Nikaenda nikasoma mwaka wa kwanza, mwaka uliofuata nikapostpone, uliofuata nikaenda nikasoma mwaka wa pili, mwaka wa pili umefika mwisho nikadisco, alafu nikakata rufaa, nikasema Mungu inakuwaje? Mimi sijawahi kuwaza mambo, inakuwaje Mungu? Nikakata rufaa, yakaja majibu wameshikilia bomba, discontinuation. Nakumbuka siku ya mwisho nikaenda kuchukua barua yangu ya discontinuation. Nikasema unijiangushe huko ofisini, wajua jamaa kaumia sana. Nikasema acha ujinga wewe. Nikatoka mwanaume nikaenda sehemu tulikuwa tunafanyaga maombi, tulikuwa tunataka recreation. Nikafika pale nikamuuliza Mungu. Nikasema kwanza, nikafika cha kwanza, Mungu nakushukuru sana uliponiweka hapa. By that time mimi na feri nilikuwa chair wa USF pale. Sasa nikasema Mungu wewe umeniweka hapa, nakushukuru kwa sababu makusudi yako umeyatimiza. Hiyo nikamuuliza, lakini kwa nini Mungu umeruhusu mimi disco? Mungu jambo la kwanza kaniambia I love you. Kiuhalisia moyo wangu hata nikasema you can't be serious. You love me and I'm holding this discontinuation letter. You can't be serious. Kwa hali ya kawaida you can't be serious. Nikajisema na kitu wewe. Si alijua tu. Akaniambiaje? I want to make you great man. Aliponiambia vile kidogo nikashtuka, nikasema ah. Nikatoka pale siye mtu mwenye huzuni tena. Lakini nini? Wakati wa kutengenezwa kuwa great man umeamriwa na jambo lisilonifurahisha moyo, discontinuation. Si unanielewa eh? Kwa hiyo ukiona Yusufu kapitia gerezani, sio kwamba Mungu hakuwa naye blaza. Mungu alikuwa naye na Mungu aliruhusu apite. Ndio maana ya kwamba ukipita kwenye maji mengi, mimi niko na wewe. Kwenye moto hautakunguza. Amen. Ukisimuliwa ni mepesi, yakikupata ukiona yapitia ni mabaya, hayavutii. Nataka nikwambie unayopitia hayo sio shida. Mungu yuko pamoja na wewe, mwana wa Mungu. Hata nakumbuka hayo mambo ni ajabu. Sasa ndio nataka kwamba usideny kitu. Nakumbuka kipindi niko first year hiyo nilipitia maisha mabaya kweli. Lakini nilipofika DUCE nilisema nakushukuru Mungu kwa ajili ya maisha yale. Ndio kama wewe ambavyo leo ukikosa tu hela unasema Mungu amekuacha. Nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Kuna mazingira unayoenda ambayo hela hautakuwa nayo, lakini Mungu anakuandaa sasa hivi kwamba hata ukatafia kule itakusha kuwa mwamba wewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nataka nikutie moyo mwana wa Mungu ya kwamba usiogope. Kubali tu mabaya na kukuta leo ni Mungu ameyaruhusu. Is not devil. Sio kabisa. Watu wanaweza kasema mnamwona, si mnamwona? Ameanza, alikuwa anajiinua. Sasa sikiliza, wewe unajua moyoni mwako kwa ulikuwa hujiinui, ulikuwa unafanya kila kitu. Usianze kufanya kulingana na maneno yao. Acha, utampoteza Mungu. Usianze kwa sababu anasema sasa, yeye alikuwa anajifuata, tunamwambia kila siku aende mazoezi, haendi. Lakini unajua kwa kweli Mungu ndo alikuwa moyoni mwangu ameweka uzito wa kwenda. Wewe usiende kuomba msamaha kwamba nisamee jamani. Hapana, itakugharimu mwanangu. Acha kabisa, usiende kuomba msamaha. Wewe tu tulia, kwa sababu unajua hata hili ni nani? Ni Mungu. Usiende, ukienda utaenda kumkosea nani? Mungu. Bwana asifiwe sana. Inafika wakati mtu anasema labda nimemtenda Mungu dhambi. Hujamtenda Mungu dhambi. Unaona labda Mungu ameniacha. Mungu hajakuacha. Ndio huyu hata na mimi ningesema Mungu ameniacha. Na ndio maana imani nilikuwa na hakika. Nilipokuwa na hakika kwamba niko na Mungu, it is a right situation. Moyo ulipata amani, nikaendelea na maisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wanafikiri nilipenda mwenyewe, sikuwahi kuwaza. For the sake of God, things must come to pass. Kwa ajili ya Mungu vitu lazima vitokee na viweze kuthibitika. Bwana asifiwe sana. Utakuja kuyafurahia maisha mabaya unayoishi leo. Siku moja Ila kwa sababu sasa hivi uelewi, unapiga kelele, unalalamika. Kuwa mvumilivu mwana wa Mungu, tulia, vumilia hali zote. Mtume Paulo anamwambia Timotheo kwamba vumilia mabaya yote, itende kazi ya mhubiri wa Injili. Vumilia, nakwambia mambo yote, vumilia mambo yote, usichoke. Na ndicho kipindi hicho nilijua kwamba Mungu ndio Alfa na Omega. Nilijua kabisa hapo, kwa sababu nikaanza kusema sasa hawa si wataanza kusema Mungu, mbona mwenyekiti wao ndio kadisco? Si wataanza kusema sikiliza, hamna uhusiano wa mwenyekiti na Mungu, haupo kabisa. God is above everything. Kwa hiyo using'ang'anie kitu ng'ang'ang'anga. Unajua mimi, sikiliza, utaanza kutafuta utukufu wako ukiwa kwenye nafasi fulani. Ichape kazi ya Mungu ambayo Mungu amekuwekea hapo. Acha kuconsider mambo ya nafasi hiyo. Bwana asifiwe sana. Mungu atakutoa tu kesho hapo. Pa! Unasema sasa nilikuwa najisifia kuwa mratibu wa maombi. Sasa hivi sasa nilikuwa najisifia. Acha. Bwana asifiwe sana. Ni wakati mpya Mungu ametangaza kwenye maisha yako. Nakwambia hivi, usiogope. Moja ya changamoto kwa nini uvumilivu hatuna ni kwa sababu tuna deny process ya kuandaliwa. Ndio maana leo ukipigwa na maisha siku mbili tu mwanachuo unaanza kubeti. Betting ni bahati nasibu, si ndio? Bahati nasibu sio imani. Imani ni kuwa na hakika. Unapenda kubeti unajua unakula hapa. Si hamna. Maandiko yanasema kwenye Agano Jipya, kila jambo lifanyikalo pasipo imani ni dhambi. Sasa jifikirie wewe unayebeti. Sikukuu mimi I'm just bringing you the truthness of God ili ujue ya kwamba maisha magumu unayopitia. Mimi niliwahi kukaa DUCE ya maisha yangu ilikuwa ni ajabu ajabu sana. Ilikuwa ya ajabu ajabu tu, kama eleweki, ila inaeleweka tukikutana lakini hivyo. Nakumbuka nilikaa kama wiki tatu hivi sina hata 50 mbovu mfukoni. Wiki ya kwanza inaisha. Inafika Jumapili huna hata sadaka. Nikachukua kitu fulani nilichokuwa nacho ambacho sitaki kukitumia, nikatoa sadaka. Wiki ya pili huna hata 50 mbovu. Nasema hivi, lakini sina kumwabudu Mungu, twende hivyo, Mungu mwenyewe unajua. Wiki ya tatu huna hata 50 mbovu, na sikopi kwa mtu na sifanyi chochote. Ukishajua unaandaliwa na ni majira Mungu ameruhusu, wewe relax, utaumia kidogo. Kesho utakuona fikiri utakuja uniteke mimi. Wanaambiaga watu kwamba there is no way unaweza ukanipa hela yote mimi kanidanganya. Haipo hela ya kunipa wewe ukanidanganya eti kwamba sasa nimepewa milioni 10 nitoe rushwa. Mimi sadaka niliyotolewa na Kristo ni damu na uhai wake. Hamna sadaka inozidi ile. Kwa hiyo hata uje na mabilioni, I'm the son of God. Mimi ni mwana wa Mungu. Nimeokolewa na Yesu, sijaokolewa na mafuta wala hela ya mtu. Kwa hiyo ninajua kila ambalo Mungu huwa anapitisha, najua tu ni Mungu. Sijamkosea Mungu. Hata nikimkosea sio tiketi ya yeye kuniadhibu. Sawa eh? Lazima ujue hilo mwana wa Mungu. Mungu ni mwingi wa rehema, hugairi mabaya, amejawa rehema na neema. Wewe mbona ukimwomba msamaha unafikiri hajakusamehe? Amekusamehe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Usiogope mwana wa Mungu, endelea na kazi unayoifanya. Watakaposema umejinua, watakaposema umekuwa kiburi, wewe jilinganisha. Huwa nawaambiaga watu hivi, jifunze kupima mambo kwenye ukweli. Ukweli wa Mungu unasemaje? Unasema watu wanakuambia wewe umeiba, wewe moyoni mwako unajua umeiba hujaiba? Sijaiba. Relax, endelea na maisha. Wanasema umefanya uzinzi, umefanya uzinzi, hujafanya? Sijafanya. Endelea na maisha. Wanasema unatoka naye, unatoka naye, utoki naye? Sitoki naye. Endelea na maisha. Pima mambo kwa ukweli ulionao. Ndio kesi nyingi za chuoni utasikia fulani anatoka na fulani, ujinga mtupu, ujinga kabisa ambao huna maana yoyote. Amekaa mtu yuko busy eti fulani najua. Acha upumbavu wewe. Kuna mambo ya msingi zaidi ya kujua anatoka na nani. Na wengine ni wivu tu, unataka atoke na wewe, ndio maana unaanza kusema anatoka na fulani. Ukiniuliza hivyo, fulani anatoka na wewe, tunatoka na fulani, kwani hutaki au unataka nitoke na wewe sasa? Kwa sababu mwingine anakuta nilikuwa nataka Watakaposema yoyote ambayo sio kweli ya Mungu, don't bother, acha kuyashughulikia. Mungu yuko pamoja na wewe. Simama juu tukamwombe Mungu. Tutaenda kumwomba Mungu, Mungu atupe uvumilivu. Mungu atupe uvumilivu. Mungu atupe kuvumilia hizi nyakati ambazo huwa anaziachia. Nataka nikuhakikishie kitu kimoja, Mungu ni mwema. Wema wa Mungu haimaanishi mabaya hakupati. Mabaya yanakuja sio kwa ajili ya kukuharibu wewe. Mabaya yakija kwa sio kwa na Mungu yanawaharibu. Mungu alipoachia pigo la kuwa wazaliwa wa kwanza Misri, aliachia kwenye Misri yote. Waliokuwa hawana kwenye milango yao damu ya mwanakondoo ndio walikuwa wanapoteza watoto wao wa kwanza. Wana wa Israeli wao walikuwa wanakula shumbwela tu, hawana lolote mle ndani, hamna aliyekufa, wasio mbuzi wala kuku wala mtu.
Ndivyo ambavyo kwako wewe mabaya yataachiliwa, mabaya yatakuja, mabaya yatakuja, lakini kwako wewe sio uangamifu. Kwako wewe ni kuonyesha kwamba kuna damu ya Yesu kwenye miimo ya nyumba yako. Ni kuonyesha kwamba una Mungu. Ndio maana malaika mtoa roho anapita juu, ana pass over. Tumetoka kwenye majira ya Pasaka. Hiyo ndio maana yake ya kwamba mabaya yatakuja kwenye dunia nzima. Maandiko yanasema ondoka uangaze, maana nuru imekujilia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Tazama, giza litaifunika nchi, lakini nuru ya Kristo itakuangazia wewe. Maana yake ni kwamba giza lazima lije duse yote. Giza likija duse, utofauti wa wewe na yeye ni kwamba wewe giza halitakuwa juu yako kwa sababu nuru inakuangazia. Ila giza lazima lije. Don't deny the process, man of God. Gazolo baladiska rahantos. Amwambie Mungu akupe uvumilivu. Hautaweza bila yeye. Mwambie tu Mungu nipe kuvumilia. Hali mbaya hazidumu. Maisha magumu hayadumu. Usiamue mambo ya permanent kwa maisha ya temporary. Kukosa hela ni kwa wiki moja, wiki mbili, mwezi mmoja, blaza. Kusikufanya ukabeti. Dada, ulivyokosa mahitaji yako binafsi hayatakaa hata miezi mitatu, I'm telling you. Ulipohesabu na ukasapu na ukasapu, hayatakuwa maisha yako ya milele. Unamhitaji Mungu akupe uvumilivu. Zala grahantosia magadesh. Unamhitaji tu Mungu akupe uvumilivu, hauhitaji vingine. Usichukue maamuzi ya muda mfupi kutengeneza hatima yako. Dada anaamua kujitoa kafara, anajiuza ili apate fedha ya kusustain maisha. Wakati anajiuza, wakati anaharibu destiny yake. Nyosha mikono yako tu juu. Unahitaji tumuombe Mungu uvumilivu, kuvumilia. Kuna watu wamevumilia, walipofika kipindi wakachoka. Kumbe Mungu kesho ndiye alikuwa analeta kitu ambacho alikuwa anakihitaji. Walipochoka tayari wakakosa. Sema katika jina la Yesu. Hiyo sauti haitoshi.
Katika jina la Yesu,
Sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, nakushukuru Bwana kwa neema yako, kwa nguvu zako, nakuomba nijaze kuvumilia, nipe uvumilivu niliyo mbaya na nzuri, ya kuchosha kufurahisha, ya kukata tamaa, nijaze uvumilivu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nipe uvumilivu Bwana, nipe uvumilivu kwenye hali mbalimbali ninazopitia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakushukuru Bwana kwa neema yako, kwa nguvu zako. Nakuomba nijaze kuvumilia. Nipe uvumilivu dhidi ya kila hali mbaya na nzuri, ya kuchosha na kufurahisha, ya kukata tamaa. Nijaze uvumilivu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nipe uvumilivu Bwana, nipe uvumilivu kwenye hali mbalimbali nazopitia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aya, hebu omba sasa mwenyewe, mwambie Mungu najua uhitaji wako mwenyewe. Gazolo balakiske brahangra natosia bera desolo bregini mantala andali sofe rakosala akrameto. Tunaimika mbele zako e Bwana, kama kanisa lako tunahitaji tupe uvumilivu. Nyakati mbaya zitakuja, lakini Baba umetuahidi kwamba uko pamoja nasi. Baba, tupe kuvumilia, tujaze nguvu za kuvumilia Yesu. Karabala lesko vremetano brando santa la brekesho na baliata rekesho na balaketaya. Yamkini tumesemwa sana e Bwana, yamkini tumeferi sana e Bwana, yatosha Bwana, tunahitaji tu kuvumilia mpaka majira uliyoamua e Bwana tutakapotimia, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Baba, nijaze nguvu zako, nivumilie Bwana, maana ulisema kupitia kinywa cha Paulo akimwambia Timotheo ya kwamba avumilie mabaya, avumilie yote, awe mtumishi mhubiri wa Injili. Nasi Baba tunaomba neema, tunaomba neema tukavumilie. Rapala soko bremento lomai jana balagesko palagedo jera kosia mantalamia, katika jina la Yesu Kristo. Baba, hatutachoka sisi Baba, hatutachoka, maana imeandikwa kwamba wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya na watapanda juu kama tai. Nasi Bwana tunakungoja wewe kwa majira na wakati uliokusudia, nasi tutapata nguvu mpya. Baba, aliyekuwa amekata tamaa akatiwe nguvu mpya kwa jina la Yesu. Aliyekuwa amechoka akajazwe nguvu mpya kwa jina la Yesu. Aliyekuwa anataka kuahirisha hilo jambo akatiwe nguvu za kuendelea. Nami nawaombea kwa jina la Yesu, hakuna kuchoka njiani wala hakuna kuahirisha mambo. Mapenzi yako yathibitike. Kara pala santama rando senebe egrahandia jantela agrazo rapapatola seremai. In the name of Jesus Christ.
Rezo la brenesamo manto la braasa tarabia, katika jina la Yesu tunakuamini Bwana, wewe nguvu zetu. Tunakuamini Bwana, wewe ni ushindi wetu. Tunaamini Bwana, wewe ni nuru yetu. Tunakiri maneno ya kwako, tunajua ya kwamba Bwana ndiye wokovu wangu na wokovu wangu na kimbilio. Sitahofu chochote, sitaogopa chochote. Bwana ndiye nguvu zangu na ushindi wangu, katika jina la Yesu. Sitaogopa, sitakata tamaa, sitarudi nyuma. Mimi nitasonga mbele kwa uvumilivu mkubwa. Sitakata tamaa, sitachoka, mimi naendelea mbele katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa ajili ya mapenzi yako mema. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako na kutukuza katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo. Jele kreneson. Jele dekigechene maratazia. Mungu amesikia kilio chako, atakupa amani ya ajabu. Wala sio shetani huyo, ni Mungu aliyeruhusu yote. Wala sio nguvu za giza hizo, ni Mungu ameruhusu. Kuchukiwa sio Mungu amekuacha, wala hajakutupa. Mungu yuko nawe, yuko nawe katika jina la Yesu.